Kwanza na Watanzania wafahamu kwamba chama cha mpira cha Tanzania, Tanzania Football Federation, kimesajiliwa na serikali kwa mujibu wa sheria ya National Sports Council Act ya mwaka 1967 na marekebisho madogo ya mwaka 1971. Kwa mantiki hiyo basi, sababu ya kuisajili TFF serikalini ni kwamba itapata na kutekeleza maelekezo yote ya serikali. Nataka hilo kwanza Watanzania waelewe. Sawa bwana?
Naam.
Pili, chama cha mpira kinapofanya kinaendesha mambo yake ya soka hapa Tanzania, kuna masuala mengine ambayo serikali inawajibika kusaidia na kusimamia. Kwa hiyo serikali, ingawa mimi sijui na wewe hujui, wala hatulazimiki kuwauliza serikali kwa nini walisogeza mpira masaa mawili mbele, serikali wenyewe wana mkono mrefu, wanaweza kujua sababu yao. Na kinachonishangaza, kwa nini watu waongelee juu ya mechi hii tu ya Yanga na Simba wakati serikali huko nyuma iliwahi kusimamisha ligi nzima isichezwe kutokana na corona? Kwa hiyo hakuna aliyeuliza mandate ya serikali imetoka wapi. Kwa hiyo hilo nilitaka tuliweke sawa. Kanuni ambayo wanaiongelea da Young Africans wanaishia pale pale inapoongea masaa 24, washuki chini mstari mitatu iko mjini pale, kwamba ni kweli kanuni ile inasema kwamba unapotaka kubadilisha kick off time basi vilabu vipewe taarifa ndani ya masaa 24, lakini kuna kitu kinaitwa force majeure au dharura ambayo iko nje ya uwezo wa TFF, hiyo inabadilika popote. Kwa hiyo ukisoma mpaka mwisho ndio utaelewa. Kitu kingine ambacho kinaipa nguvu TFF, sura ya 3 kanuni ya 7, kwamba mwenye mamlaka ya kupanga ratiba na kubadilisha ratiba wakati wowote, na maamuzi yao huwa yanakuwa ya mwisho TFF, na you cannot appeal it. Nafikiri mpaka hapo umenielewa.
Naam, nimekuelewa.
Na kuna ushahidi wa kutosha. Timu zote mbili zilipata taarifa mapema na zilijiandaa kwa mchezo, lakini kama unavyojua mipira yetu hii ya Kiswahili Swahili na mambo ya nujumu nujumu hizi ndio inawezekana ndio imesababisha mpira usichezwe.
Naweza nikakubaliana na wewe kwa yote ambayo umeyazungumza, lakini tukija katika upande wa kusema kwamba TFF imesajiliwa na serikali, lakini ikiwa imesajiliwa na serikali ni taasisi ambayo inajitegemea na imejiwekea utaratibu wake. Kwa nini sasa taratibu hizi hazifuatwi ipasavyo?
Sio hiyo ni kanuni. Nataka nikueleze, kuna mkutano wakati nikiwa mtendaji mkuu wa FATI, tulikuwa Zurich, ukatokea matatizo pale kwamba kulikuwa na wasiwasi kama kwenye ukumbi wetu wameweka bomu. Kwa hiyo serikali ya Zurich ikakataa tusiendelee na mkutano, tukatoka nje ya ukumbi mbio mpaka baada ya masaa 8 ndio tukarudi kuendelea na mkutano. Sasa sijui kwa maana hiyo nitaka FIFA waendelee na mkutano.
Unamaanisha nini sasa kwa maelezo hayo ya kwako kuhusiana na mechi ya jana?
Sitaki kuisemea serikali, lakini serikali kwa vyovyote ni wana mkono wao mrefu kuliko wewe, mimi na wewe. Watakuwa na sababu ambayo ni logic na inaelezeka. Mimi ukiniambia naweza nikabashiri kwamba kulikuwa na tukio lingine kubwa la kiserikali katika muda ule ule ambao Yanga na Simba ilikuwa wacheze. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ulinzi na usalama mkubwa ulikuwa lazima uendeshwe kwa mahali ambapo yuko rais wetu, kwa sababu rais wetu ni icon ya nchi, yeye ndio kielelezo cha taifa letu. Sasa hiyo sina uhakika kama ni hiyo sababu, lakini tungojee. Kama wakipenda serikali kueleza sababu wanaweza wakaeleza, lakini hawana ulazima wote. Kama ulikubali wewe na ukuuliza kama umeingiliwa na kanuni zako, wakati mashindano ya corona ligi inacheza, corona ilipoingia wakasimamisha ligi yetu ya Tanzania, mbona hujasema kwamba wanaingilia?
Naam. Lakini lilitoka tangazo na sababu zilikuwa ziko wazi kabisa. Jana hapakuwa na sababu ya wazi.
Kitu ambacho Yusuf nakubaliana na wewe ni kwamba mechi hii ya dabi ni mechi kubwa kati ya Yanga na Simba. Serikali tunaweza kuilalamikia tu kwamba taarifa walioitoa ilikuwa ni fupi mno. Hilo tu ndio tunaweza kulalamika, lakini mamlaka ya kuahirisha mchezo bado yako pale pale kwao.
Naam.
Wanachama na wapenzi wa Young Africans Sports Club kwa kujitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club. Bahati yao, maana walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea. Bahati yao, maana walikuwa wanakufa nyingi. Tulieni wananchi, haki inaweza kuchelewa lakini haiwezi kupotea. Ndivyo ambavyo wananchi wamechapisha taarifa mara baada ya yote ambayo yaliweza kuweza kutokea, ama kila kitu ambacho kiliweza kuweza kufanyika, kuhairishwa kwa mchezo na mambo mengine mengi tu ambayo tumeweza kuweza kufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa au hilo ndio tamko kwamba Wananchi watulie na mambo kama haya, haki itapatikana. Tuone jinsi ambavyo itakuwa kwa kile ambacho kiweza kuweza kufanyika. Sasa baadhi ya wadau wamepitia kwenye ukurasa huu wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga. Kuna mmoja ameandika, anasema huyu ni anafahamika kama Joylin William, anasema wanaume na maamuzi ya kiume, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu kuna mwingine anasema sisi dabi tumemaliza na tuna haki kwa kanuni walizotunga wao, hivyo kama watakuja kwenye FA sawa kabisa, ila dabi imeisha. Leo tunataka pointi zetu tatu, wao wapambane na TFF waliowaponza, ndivyo ambavyo yeye ameandika. Alafu kuna mwingine anasema huyu ni MS_Nifa anasema metisha lazima muingie kwenye kumbukumbu ya nchi, ndivyo ambavyo ameandika. Haya, kuna mwingine anasema kwamba yani kweli haya, anasema pointi tatu zenu vipi? Maana tulizifuata taratibu zote za mechi. Ndivyo ambavyo yeye ameandika maoni yake. Haya, mwingine anasema tunaomba tari ya mchezo urudiwe tena Yanga tumeumiwa sana. Anasema tarehe ya mchezo irudiwe, Yanga wameumia, ndicho ambacho yeye amekiandika. Mwingine anasema kwamba binafsi nashukuru kwa maamuzi magumu viongozi walioyachukua. Anafahamika kama Masawe_Fred. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wameacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga Sports Club, Yanga SC. Ndivyo ambavyo wameandika hivyo, na hata ukipitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Bwana Antonio Nugaz, naye ameandika ujumbe huo huo unaofanana au wenye mfanano. Hakuna ambacho kimebadilishwa kwenye ujumbe wake ambao ameuandika Bwana Antonio Nugaz. Vile vile ujumbe mwingine ambao umeandikwa na Bwana Dismas Teni kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram pia aliandika kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea, na akasema kikanuni Yanga tumetimiza taratibu zote za mchezo, hivyo wanastahili pointi tatu, wamefika muda sahihi wa mchezo na kusubiri kwa dakika 15. Bahati mbaya mpinzani hakutokea uwanjani, ni wazi wanastahili pointi tatu nje. Hapo ligi itakuwa imeisha. Ndivyo ambavyo Bwana Dismas Teni